Karibu mkurugenzi wa taasisi ya mpango wa usalama barabarani kuelezea kwa kina kwa Watanzania kufahamu lengo kubwa la semina ambayo inaenda kufanyika Mwanza kwa ajili ya mambo ya usalama barabarani ili wapate kufahamu. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Mr. Maliki Barongo. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Tanzania Road Safety Initiative. TARSI kwa kushirikiana na Wizara ya Uchukuzi, TANROADS, TARURA pamoja na Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani, kwa pamoja tumeandaa semina ya kimataifa ya usalama barabarani ijulikanayo kama African Regional Seminar on Road Safety. Hiyo semina itafanyika tarehe 27 mwezi wa 11 hadi tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2023. Lengo la semina hii kwanza ni kuwapa uzoefu washiriki wa semina kuanzia kwa wajenzi mpaka kwa wasimamizi wa sheria kwamba kwa nchi ambazo zimeendelea wao wamefanya vipi kuweza kudhibiti mambo ya usalama barabarani kuanzia kwenye ajali mpaka kwenye ujenzi wa miundombinu. Lakini pia kuwaeleza washiriki umuhimu wa ushirikiano kwa wadau wote wa usalama barabarani. Mwisho wa siku na sisi Tanzania tuwe kinara kwenye issue ya usalama barabarani. Lengo letu ni kuisaidia serikali hapa Tanzania kuwe na ajali zero kabisa.
Labda tutarajie nini sasa baada ya mafunzo hayo kwa madereva?
Kwanza sio madereva, ni engineers pamoja na jeshi la polisi. Kwanza tunataraji kwamba baada ya mafunzo haya kwa wale ambao wanajenga barabara katika ujenzi watakuwa wanaangalia vitu muhimu vya usalama barabarani vya kimataifa ambavyo inabidi barabara iwe navyo. Lengo madereva na watembea kwa miguu wanaotembea barabarani waweze kuepukana na hizo ajali. Lakini pia kwa jeshi la polisi tutapata uzoefu kwa nchi ambazo zimeendelea, kuna kama Rwanda, tuangalie wao wamewezaje kudhibiti kwa kutumia sheria kuweza kupunguza ajali za barabarani.